Hakuna wasiwasi katika chama. Chama iko imara. Hata kwa nyumba ukizaa watoto watano, wote watabehave same. Mwingine atakuwa mpole kama mama yake, mwingine mkora kama baba yake, mwingine mrefu kama mjomba yake, mwingine hajielewi kama shangazi yake, mwingine sikuwa wanapachika tabia ya mtoto na mtu. Mimi sijasema wazee ni wakora, nimesema tu. Kwa hivyo pia kwa chama kuna watoto werevu, na Baba Raila Amolo Odinga alichanua sote pale ODM. Ukiona mtu hakuna mzubao pale, na ndio unaona kila mtu amechemuka na kila mtu anajua na kila mtu ameiva na kila mtu anasema baba aliniambia, mimi pia baba aliniambia. Hii chama haikufi, haififii, haikatiki. Wenye wanataka chama ikatike, hao ndio tutakata wakwende, na hakunanga gap kwa chama. Wakikwenda tuna replace immediately. Chama kubwa kama ODM hatuwezi leta mchezo na mchanganyiko hapo. So anybody who will be used to destroy, to divide chama, yeye ndiye ataaibika. Broad based, hapo ndio baba alikuwa ametuingiza ingiza. But pia tu kwa broad based lazima tena tu negotiate. Waongee vizuri na wajipange sawa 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 sawa. Tukiona vile wanasema hakuingiani, tutasema hapa ongezeni ama tukutane 2027.
You must realize the ODM party constitution and even what the late party leader said, that the Secretary General is the spokesperson of the party, not as an individual, but on resolutions of the party. He speaks on behalf of the party for resolutions of the party. So his personal opinion cannot be taken to be the party opinion. Just like now, before even the Central Committee or even what they are calling the National Delegates Conference has been called, you are scolding other people ati mulisikia wapi mambo ya two term. Na wewe pia ulisikia wapi mambo ya one term?